Kuna mechi mbili za home and away.
Mimi sitaki kuamini kwamba Yanga anaweza kumfunga Simba mara 10 mfululizo, kwa sababu Simba ni binadamu, nao wanafikiri
Wewe unaamini nini zaidi kwenye dabi?
kuhusu
Kwa sababu unasema kwamba huamini Simba kufungwa mara 6. Sio kwamba Yanga ni bora.
Sisema sifurahii, sikusema siamini, kwa sababu hata usipoamini simeshatokea.
Hufurahii, yes, hufurahii.
Usigeuze lugha, mimi niko vizuri sana kwenye maneno yangu. Hakuna mwana Simba anafurahia Yanga kumfunga Simba mara 6. Na tangu timu hizi zimeanzishwa 1135 Yanga Afrika, 1136 Simba Sports Club. Ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka hii miwili kimetokea kitu hiki. Yanga na miaka 90, Simba na miaka 89. Hakijawahi kutokea hiki kitu.
Ni historia, rekodi.
Ni rekodi.
Maana kule mlivyomfunga Yanga goli 6 amezirudisha na yeye huku.
Hajarudisha kwa mchezo mmoja, usidanganye watu.
Sasa amerudisha maana kufunga mara 6.
Yeye alifungwa kwa mchezo huu.
Amelevel aggregate
Hawajalevo. Bado ana deni kubwa. Ana deni kubwa.
ya kufunga goli 6. Sasa kwa hii hali inavyoelekea unaweza uone kama
Kwa mchezo mmoja hawezi tena Simba kufungwa na Yanga. Labda hao viongozi watakao kuwepo watakuwa wenda wazimu. Naongea bila kuficha. Yaani Simba tena afungwe na Yanga, basi uongozi utakuwa na nani?
mara ya 7.
Mara ya 7.
Kwani kama mara 5 iliwezekana, mara 6 iliwezekana.
Sasa wewe wamekaa tu wanasubiri wafungwe mara 7.
Ya 7.
Jamani, viongozi wangu msitutie aibu bwana, tunasononeka.
Kwani viongozi ndio wanacheza mechi?
Wanacheza ndio ya.
Hapana.
Kabisa. Kabisa.
Viongozi wanahusika nini sasa?
Kabisa wanahusika. Si ndio wanaandaa timu? Wewe chakula ukikila mezani kinakuwa kimetoka wapi? Si kimetoka jikoni kwa mama. Kama chumvi nyingi mama hana matatizo. Mara ya kwanza nyingi, ya tatu, ya pili nyingi, mpaka mara 6 chumvi nyingi, anakosea tu. Bana. Na hawapendi kukosolewa. Kumbe kukosolewa ni sehemu ya mafanikio. Simba bado wana struggle, na washauri. Na kila siku nasema watafute striker.
Si wamepata Jonathan Sowah?
Nasema watafute striker. Sijamuona Sowah. Huwezi kuwa na tegemezi mmoja tu. Unanisikia vizuri? Wakati ule mimi naongoza Simba, of course nilikuwa na strikers watatu. Any of them unapomfield unakuwa comfortable. Sasa akija Jonathan Sowah peke yake, anapokuwa na injury inakuwaje? Au kuna siku mpira, wewe umewahi kucheza mpira hata kwa level hiyo uliocheza. Kuna siku mtu mpira
Sema tu level nzuri kwa sababu daraja la kwanza sio level ndogo.
si ndio level hiyo uliocheza. Mimi sikuwa najua kama daraja la kwanza. Ni level kubwa.
Kaduguda.
Kwani nilikuona? Umeona eh? Yaani yeyote utakayemfield, ukimfield John Raphael Bocco, captain wangu, uko comfortable, huna shida. Ukimweka Kope Mutshimba Mugalu, huna matatizo. Ukimweka Meddie Kagere, uko vizuri. Hapa pembeni una Clatous Chota Chama, pale una mtu mmoja anatumia mguu wa kushoto, mwingine wa Christmas peke yake.
Nani huyo?
Larry Bwalya. Bado hujamtaja yule mtu anazunguka kama pia Jose Miquissone. Makonde huyo. Sio Simba unaifanyaje wewe? Utakubali tu.
Kwa
Maana mtafika mahala, oh, Yanga ilikuwa na hali mbaya. Hali mbaya wapi bwana? Nataka Unajua unafika mahala katika kusajili timu. Ndio nawaambia Simba siku zote, shirikisheni watu.
sawa. Hizo kosa kosa ni maarifa.
Maarifa hawana.
Hawana wachezaji.
Yaani wamepungukiwa maarifa. Yaani Simba walizidiwa vitu viwili tu kwenye mechi ile pale. Vitu hivi, maarifa na experience.
Viwili.
Yanga wamewafunga Simba kwa experience. Sasa unaposema mwamuzi, mimi huwa na hoji watu. Kayoko anaishi wapi?
Dar es Salaam.
Arajiga anaishi wapi?
Dar es Salaam.
Yanga wanaishi wapi?
Dar es Salaam.
Simba wanaishi wapi?
Dar es Salaam.
Wanashindwaje kumfikia Kayoko Yanga wawafikie? Unajua kuna malalamiko mengine ukiyasikia, kwa sababu kama watu wanacheza mdundiko ndio unapigwa hapa, wewe unacheza ngoma ya Kiha, basi una matatizo.
Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa.
Sasa mimi nawakilisha wengi ambao hawanielewi.
Ukisoma Biblia na msahafu, kama una akili ya kawaida huwezi kuelewa.
KADUGUDA nisikilize. Hapa hatuzungumzi wanazuoni peke yake. Kuna watu wengine ambao
Mimi nimekuza swali rahisi na anayetusikia anaelewa. Wewe uelewe vipi?
Sasa usiongee mifano sana. Unajua una gani kama kwa kuelewa?
Nimekuuliza hivi, Simba si wanalalamika mwamuzi, si ndio? Nimekuuliza swali dogo. Kayoko anaishi wapi? Da. Arajiga anaishi da.
Sawa.
Simba wanaishi wapi?
Shikilia hapo.
Sheria wana vitu hivi viwili. Unajua maisha ya kawaida, mpira nilikwambia ukiutoa kwenye maisha ya kawaida hautacheza mpira na hauwi mpira. Mpira ni sehemu ya maisha ya binadamu. Umenielewa vizuri? Wanasheria wana vitu vile wasema de jure de facto.
Na de facto.
De jure ni jinsi mambo yanavyotakiwa kuwa. Na kwa maisha ya binadamu hutopata hiyo scenario mara nyingi. Ni jinsi uhalisia ulivyo. Umesikia? Serikali imesema wazee wote wakapewe dawa bure. Imetoa tamko, si ndio? Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mfano, au serikali nyingine yoyote. Huu ni mfano. Unakwenda pale na babako ni mtu mzima kama KADUGUDA, anataka kufa, dawa ya bure imekosekana. Unasubiri afe ndio ukadai hakupewa dawa ya bure?
Inabidi ununue.
Hiyo ndio de facto. Hali halisi na kutaka kufanyaje? Ununue. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa. Kwa mfano wako nakuelewa.
Na ndio maana nasema hivi.
Njoo relate sana mpira huo, mfano wako.
Yes, mfano wangu ni kwamba huyu mtu yuko kule offside, si ndio? Na umeshamuona refa hataki kuwiso. Anaiona ile offside. Refa sio kwamba haoni. Wewe unanyoosha mikono?
Hakuna aliyenyosha mkono.
Wapo.
Hayupo aliyenyosha mkono.
Wako watu Ngoja kwanza, wako watu wameenda kumzonga referee.
Si hao wapo. Baada ya tukio.
Ehe. Kabla ya tukio kwa nini usiende kumtako yule? Na unajua hivi vitu
Sasa unamtako vipi wakati mtu kazibiliwa? Unamtako vipi?
Yuko mbele kule, usimfuate.
KADUGUDA, hivi tukio unaliona vizuri hili?
Kwani ngoja nikwambie, kufungwa mara tano Simba wao hawajifunzi. Ni mara ngapi?
Wewe unaamini nini kwenye hili tukio?
Sikiliza, ni mara ngapi mimi nimesha kuelewa. Pale kuna offside, si ndio? Lakini hiyo kulalamika haimsaidii Simba. Simba amekwisha fungwa mara tano na amelalamika mpaka ameletwa refa wa kutoka nje ya nchi. Nchi namba moja kwa ubora katika bara la Afrika amekuja refa. Tumeshinda.
Mmepigwa mbili.
Sasa ndio mimi unajua wana Simba hawawezi kunielewa. Na hapo ndipo wana Simba wale Simba oya oya maandazi hawawezi kunielewa. Nachosema mimi ni kwamba tulikwisha cheza mara tano.
Ndio.
Tumewaona hawa marefa.
Kwa hii sio shida.
Kwangu mimi Una experience kwamba ikifika mwezi wa 9 huwa naishiwa.
Sio tatizo.
Kwa nini usiweke akiba na mwisho jua? Basi akili yako itakuwa ina matatizo.
KADUGUDA, unaamini nini kwenye hii mechi ya dabi ya Kariakoo? Kwenye hii hasa hili tukio la hili bao.
Mimi naamini hivi.
Nataka uniambie hapo unachokiamini wewe kichwani mwako.
Nachoamini Simba ilistahili kushinda, imecheza vizuri kuliko Yanga. Mimi huwa ni mtu mkweli.
Sasa achana huru mgame. Nataka kwenye hili tukio hili la hili bao ambalo limepatikana. Wewe unaamini nini?
Ile ni offside, si ndio? Nimekwisha kubali ni offside. Lakini hoja yangu mimi, Simba hawakutakiwa kuamini kwamba huyu ameisha kuwa offside na refa anamuona offside. Watakuwa wakahakikisha. Ni kama vile goalkeeper. Sheria moja ya goalkeeper ni kuhakikisha hata kama mpira umepika tembeni uende ukose match better kuliko kusimama. Kuna sheria za mpira. Sasa mshabiki hawezi kuwa kama mimi naifahamu taratibu za mpira. Mimi nimekwenda Kuala Lumpur Malaysia kwa ajili ya mpira.
Lakini ukiangalia tukio hakuna beki wote wa Simba aliyesimama hapo.
Nimekwenda Toronto kwa ajili ya mpira.
Alikuwa kwenye action ya kujaribu
Na kwa nini sasa kama kwenye action wasimfuate yule? Ulishacheza mara tano na huyu mtu na unalalamikia marefa. Bado tu unalalamikia.
Sasa tumtazame Murtaza Mangungu. Naomba hapo Swaga, Murtaza Mangungu nimsikie kwa kile ambacho alikizungumza baada ya mechi kumalizika. Baada ya mechi kumalizika, alichokizungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu.
Sawa na haki. Sawa.
Kuna kitu alikizungumza ambacho mimi pia kilinifikirisha kichwani.
Sawa. Sawa, lazima ufikiri.
Nilifikiri sana.
Hata hapa tumefikiri, ndio maana tunajadili.